Ni kwamba kinara wa chama cha Amani National Congress ANC Musalia Mudavadi amesema kwamba si mifumo ya kiuchumi pekee ya Kenya bali ni ujumla wa mambo kadhaa. Nancy Nelima ana maelezo zaidi.
Akizungumza jana alipozindua mfumo wake wa kiuchumi kwa jina Uchumi Bora na Pesa Watu Wote, Mudavadi alisema kwamba lengo lake ni kupunguza ushuru kwa wazalishaji, kuwapa fedha wanabiashara wadogo, kuongeza fursa za ajira na kupambana na ufisadi.
Nichukue break.
And rationalizing our expenditure as a nation so that we get the maximum output out of the resources that we have.
Aidha, kinara huyo amesema kwamba atabadilisha mtazamo wa madeni nchini na asilimia 70 ya mapato yatakayokusanywa na mamlaka ya kutoza ushuru ya KRA itaelekezwa kulipa madeni.
These are areas if we leverage, we will provide opportunities, we will create the jobs that our people want. Then we can have a broad economy and we will lower taxes. It is not about additional tax. Can we bring into the fold new taxpayers? More young, energetic people getting jobs, bring them into the tax bracket, and in the process, we can now have a threshold that will lower taxes, not introduce additional taxes.
Mudavadi pia ameshabikia mazungumzo na wanabiashara kama njia maalum ya kutatua masaibu ya na kuikuza uchumi. Aliongeza kuwa miaka aliyofanya kazi kwenye Wizara ya Fedha imemwezesha kubuni njia mbadala ya ukusanyaji wa mapato. Nancy Nelima, Look Up TV.
Na kiongozi wa upinzani